Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 6 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wetu ambao tunaendelea nao wa siku 30 wa utulivu kwa Bwana, yani kutulia mbele za Bwana na kushikia kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo itakuwa ni mwezi wa utulivu kweli kweli, na ninapokea shuhuda mbalimbali za watu ambao wamekutana na Bwana akisema juu ya mambo makubwa ambayo walikuwa wakiyasubiria kwa muda mrefu ambao walikosa majibu. Na kuna mwingine amenishuhudia hapa akaniambia kwamba mchungaji, kulikuwa nimeamka ninaumwa ghafla, koo lilikuwa linauma kweli kweli. Mtoto wangu akawa ananishuhudia akasema adui alikuwa anamsemesha kwamba huu mfungo labda akatize, kwa sababu aliamka ghafla kama tonsils zimemkamata, koo limekamaa na kohoa amekamatwa. Lakini alisema sifungi na shetani, sifunguli na shetani huniwezi. Halafu akakaa akatulia mbele ya uso wa Bwana, akasahau masuala hayo ya koo kuwasha na kuuma na kukohoa, akasahau, akaenda zake kazini. Halafu ghafla akashangaa huko uponyaji ameupata huko huko. Kwa hiyo kuna shuhuda nyingi nyingi sana na Bwana anawahudumia watu wake kwenye huu mwezi kwa namna isiyo ya kawaida, kwa sababu ile hali tu ya mtu kuwa kwenye utulivu. Unajua, unavyoomba kuna mambo mengi unayaomba kimakosa, lakini unapokaa kwenye utulivu na kusikia, unasikia vyote ambavyo ni mapenzi ya Baba. Na ninasema hivi, nikutie moyo ambaye hujafunga, kesho anza kufunga. Lakini pia wewe ambaye umeanza kufunga, tuko pamoja, nikutie moyo, lolote lisitokee la kukurudisha nyuma. Mungu akubariki sana. Ninaomba nisome neno linalotuongoza katika usiku huu kwenye maombi mafupi ya saa 6, alafu nikishaomba utaona kuna namna Mungu ataachilia neema kwako. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Yeremia sura ya 15, nitaanza kusoma ule mstari wa 20 hadi mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi: nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao kwenye kutisha, katika mkono wao wenye kutisha. Baba anatupa maelekezo. Bwana Yesu atatukomboa. Cha kwanza, maandiko anasema atatufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, kwamba katika hila iwayo yoyote. Usiku wa leo ninaomba Bwana akakufanye kuwa ukuta wa boma, ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa wanaokutesa. Kama kuna wachawi, kama kuna hila, kama kuna mapepo, ukawe ukuta wa boma la shaba, kwamba adui hataweza kunyanyuka. Akinyanyuka, maandiko yanasema watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Usiku wa leo nataka nitamke neno la kinabii kwako ya kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda. Adui atakapokuja kwako utakuwa kama ukuta wa boma la shaba kwa namna isiyo ya kawaida. Bwana atakushindania na Bwana atakupigania na Bwana atakushindia. Watashindana nawe lakini hawatakushinda. Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba Bwana yupo pamoja nawe usiku wa leo, anakuokoa lakini pia anakuponya. Huu ni usiku ambao Bwana yupo kwako. Usiogope, haijalishi unapitia changamoto gani. Nakwambia hivi, hiyo changamoto, sikia neno la kinabii hili, usiogope, Bwana yuko upande wako. Usiku huu wa saa 6 Bwana yuko upande wako. Adui alichokitega atanaswa, kwa sababu hautanaswa kamwe, kitamrejea. Maanake wewe haitakukuta hila ya uharibifu, kwa maana Bwana yuko pamoja nawe. Na maandiko yanasema kabisa atakuokoa kwa mkono wa watu wabaya, watu wabaya waliokunenea vibaya usiku wa leo. Wachawi wamelitaja jina lako kwenye vilinge vya kichawi, wamekutaja jina lako ili upate uharibifu, Lakini maandiko yanasema Bwana atakuokoa na mkono wa watu wabaya. Hilo jina watakapolitaja kwenye vile vilinge vya kichawi linageuka kuwa moto ulao. Wanajikuta vilinge vinalipuka, wanajikuta uchawi unageuzwa. Kwa sababu gani? Bwana anaenda kupigana nawe na Bwana anaenda kukushindia usiku wa leo. Na ndio maana maandiko yanasema, nami nitakukomboa katika mkono wa wenye kutisha. Haijalishi wanatisha kwa namna gani, Bwana anakukomboa na mkono wa wenye kutisha. Ninaomba uniruhusu sasa nitamke neno la baraka. Ninaomba uniruhusu niombe, nitamke neno la kinabii usiku wa leo. Ninaiona nguvu isiyo ya kawaida. Kwa namna isiyo ya kawaida, Bwana anakuokoa, Bwana anakulinda na Bwana anakuhifadhi. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru Mungu aliye hai kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia usiku huu wa saa 6 kuelekea saa 7. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umeachilia mafuta. Ninajua kabisa kwamba Roho Bwana, kuna namna unawakomboa watoto wako. Unamkomboa mtoto wako huyu aliye katika hali ya dhiki na kuteseka. Yamkini ni magonjwa, yamkini ni kukata tamaa, yamkini ni kurudi nyuma, yamkini ni roho ya upweke sana imemshikilia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninabatilisha uharibifu wote, mapando yote ya giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Maana adui ajaposhindana na watu wako, ajaposhindana na mtoto wako huyu, hatashinda. Maana maandiko yameyathibitisha ya kwamba watashindana lakini hawatashinda kwa namna iwayo yoyote, katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, mfalme wa amani. Usiku huu ni usiku mwema sana, ni usiku mkuu, ni usiku wa baraka, ni usiku wa kuinuliwa, ni usiku wa uponyaji, ni usiku wa kufanywa upya. Maana yule mtesi wetu amekwisha kuanguka, yule mtesi wa watoto wako amekwisha kuachiliwa na kuanguka. Yule mtesi aliyeshikilia maisha haya amekwisha kuaibika. Ninamuona akija kwa njia moja, lakini amesambaratika kwa njia saba. Ninamuona akifanyika mazomeo. Nimemuona adui akipeperushwa kama makapi mbele ya upepo. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako na rehema zako. Ninaona nguvu ya urejesho ikirejesha vilivyoibiwa. Ninaona nguvu ya urejesho ikirejesha vilivyopotea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaona jambo jipya likizaliwa kwa mtoto wako huyu. Ninaona furaha iliyopotea imerejea, amani imerejea, kicheko kimerejea, maana aliyekuwa akishindana naye amekwisha kushindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Umemfanya mtoto wako huyu kuwa kama boma la shaba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Umemfanya kuwa mshindi katikati ya uharibifu uliomzunguka. Umemfanya kuwa mponya, kuwa mzima. Umemponya kwa ugonjwa uliokuwa ukimsumbua. Ninaona uzima umeingia, ninaona hofu imeondoka kwa jina la Yesu. Ninaipeperusha hofu kwa jina la Yesu. Ndilo jina tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo. Ninalitumia jina lenye uweza na mamlaka. Ninapeperusha hofu yote, mateso yote, uchawi wote, maana maandiko yanasema hakuna uganga katika Israeli, hakuna uchawi kwa Yakobo. Nami nasema hakuna uganga kwa watoto wa Anza Siku na Bwana. Hakuna uchawi kwako wewe unayenisikiliza sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Maana uchawi umekwisha kupeperuka, uchawi umekwisha kuanguka, uchawi umekwisha kuondoka. Wameshindana na wewe lakini wameshindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Jina lako lilitajwa kwenye vilinga vya kichawi, lakini hawatafanikiwa, maana tayari wameshaibishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya mafuta yako yanayotuhudumia usiku huu. Asante kwa ajili ya moto wako unaotuhudumia wakati huu. Asante kwa nguvu ambazo umeziachilia wakati huu. Ni usiku wa moto, ni usiku wa ulinzi, ni usiku wa ushindi sana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wale wachawi waliopanda uharibifu kupitia ndoto wamekwisha kuanguka. Ndoto zao zilizotamkwa zimekwisha kubatilishwa kwa damu ya Yesu. Hakuna uharibifu, hakuna uchawi tena Katika Israel. Maanake yote yamekwisha kubatilishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako. Mtoto wako huyo Mungu aliye hai anapoenda kulala wakati huu, mimi kama nabii wako natamka ya kwamba mtoto huyu akalale kwenye usingizi kama mtoto mchanga. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamfunike kwa mbawa zako. Ninaomba Roho Bwana ukamwatamie kama kuku akusanyapo vifaranga vyake na kuviatamia. Roho Bwana, ninaomba ukamwinue juu sana, uharibifu simpate, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maneno haya niliyoyaomba ni roho na yamfuatilie katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninaomba kwa ajili ya amani katika ndoa za watoto wako. Ninaomba furaha tena ikarejee kwa jina la Yesu. Ushindi ukawe dhahiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Maneno haya ni roho na yakamfuatilie ndugu huyu anayenisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Yamkini natamani sana kwamba maombi haya yafanyike agano ndani ya maisha yako. Unatamani kuna jambo lisimame kama agano na ungetamani ujiambatanishe kwa sadaka. Mimi najua sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Sadaka ndio kila kitu, kwa sababu sadaka hulithibitisha lililotamkwa kuwa agano. Kwa hiyo yamkini ndani yako unasukumwa, Roho Bwana anakusukuma na kupa maelekezo ya kutoa sadaka, basi utajiambatanisha kwa sadaka. Lakini pia nataka uniandikie kwenye message, kwenye inbox, uniandikie kwamba hii ni sadaka ya maombi ya saa 6 usiku. Na mara baada ya kusema hivyo nitatamka neno la baraka, halafu yatathibitika kuwa agano ndani ya maisha yako. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa ile lipa namba, ile lipa namba kwa wale ambao wanajua kutumia ile lipa namba. Nilituma kwenye magrupu yetu, lakini nitaweza kuitaja hapa. Ile namba yetu ni 57 78 76 0, 57 78 76 0. Alafu itatoka kama Sadaka House of Victory. Alafu hii unaweza ukaitumia uwe Tigo, uwe Voda, uwe Airtel, uwe Halotel, unaitumia tu. Kwa Voda unaandika moja kwa moja kwamba lipa namba, lakini kwa simu nyingine unaingia tuma pesa kwenda mitandao mingine, halafu unachagua Vodacom, halafu unaijaza hii namba, inakuja kama lipa namba. Tulifanya hivi ili kuepukana na makato makubwa yaliyokuwa yakiendelea ambayo yanaendelea. Kupitia namba hii unaepuka baadhi ya makato, kwa hiyo unajikuta hauingii gharama zaidi. Lakini pia unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba zile zile. Kama utaona hii ni ngumu kwako, utatuma kwa namba zile zile, ama kwa wale watu ambao wako nje ya Tanzania hawawezi wakaitumia hii, kwa hiyo inabidi warudi kutuma kwenye namba zile zile za kawaida ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.